Wadau wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto MMMAM wametakiwa kushirikiana na serikali kutekeleza usimamizi shirikishi katika vituo vya kulelea watoto wadogo mchana na makao ya watoto ili kupima viwango vya huduma zitolewazo. Hayo yamesemwa na Daktari Debora Kabudi wakati akifunga mafunzo ya MMMAM yaliyofanyika kwa siku 4 mkoani Morogoro.
Tufanye usimamizi shirikishi kuhakikisha haya mafunzo waliyopata kweli wameyafanyia kazi au kweli katika vile vituo vimeboreshwa, ili tuone haya mafunzo yameleta kitu chanya katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo wadau wetu, niombe kwa namna yoyote tuhakikishe tumetafuta mbinu yeyote kupitia hawa wote waliopata mafunzo leo, tuwaweke kwenye ratiba ya usimamizi shirikishi. Lakini pia natamani sisi kama wamiliki, sisi kama walezi, tunapokwenda katika vituo vyetu, wekeni mpango kazi. Hakikisha umeweka mpango kazi wa haya yote uliyojifunza, unayatekelezaje, ili sisi tunapopita tuone kwamba kulikuwa hakuna miundombinu hii lakini tumeiweka, kulikuwa hakuna kona ya sayansi lakini imewekwa, kulikuwa hakuna hiki lakini kimewekwa. Hii yote italeta matokeo chanya ya mafunzo haya ya siku 4.
Akisoma risala kwa niaba ya washiriki wa mafunzo hayo, Zulfa Omari ameeleza namna watakavyoboresha utoaji wa huduma katika vituo vyao, huku wadau wakieleza umuhimu wa mafunzo hayo yaliyohudhuriwa na washiriki zaidi ya 200.
Baada ya mafunzo haya, tuna matarajio makubwa kwamba tutaboresha huduma za malezi na makuzi kwa kufuata mwongozo mpya. Vituo vyetu vitakuwa salama, rafiki na bora kwa ukuaji na maendeleo ya watoto. Tutaweka mifumo bora ya usimamizi na uwajibikaji kwenye vituo vyetu. Tutashirikiana kwa ukaribu zaidi na serikali, jamii na wadau wengine ili kuhakikisha kila mtoto anapata malezi bora na ulinzi stahiki.
Walezi hawa wanapotoa huduma hizi pasipokuwa na ujuzi na weledi stahiki, inaweza ikawa ni changamoto. Tunaamini kupitia mafunzo haya wataweza kuboresha utoaji wa huduma za malezi kwa watoto kwa kuzingatia maeneo yote yale ambayo wameweza kufundishwa.
Kwanza ni jambo la kujivunia sana katika mafunzo haya ambayo tumeyapata, kwa sababu tulikuwa na wawezeshaji mahiri sana na wenye taaluma kubwa sana, wengine ni wa kimataifa. Tulikuwa nao hapa ndani ya manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kutoa hii elimu ya makuzi ya mtoto na hii programu mpya ya malezi na makuzi ya mtoto. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mafunzo yalienda vizuri sana na washiriki wamepata elimu ya kutosha, na matarajio yetu makubwa zaidi katika hili ni kwenda kuboresha vituo vyetu katika ngazi hii ya daycare center na makao ya watoto, kutoa elimu iliyokuwa bora na kutoa malezi yaliyokuwa bora zaidi.
Kiukweli nimejifunza mambo mengi, nimefurahi sana kwa sababu wakati mwingine tunafanya kazi inakuwa kama vile inakuwa kama ni mazoea, ambao mazoea hayo wakati mwingine kama tukiyazoea sana yanapelekea kuporomoka kwa taaluma. Kwa hiyo kupitia kuitwa katika hii semina ambayo imeandaliwa na viongozi wetu, imetuibua kwa sababu tunapata kukumbushwa kuhusiana na malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto akiwa bado mdogo. Kwa hiyo nimepata kuelewa mambo mengi na nimekumbushwa mambo mengi kuhusiana na lishe, kwa sababu tunakuwa tunajisahau wakati mwingine. Pia tumepata kujifunza katika matumizi ya kutumia moto ambao sasa hivi ambao umeenea zaidi ni nishati ya gesi. Kwa hivyo tumepata kueleweshwa namna ya matumizi na endapo inapotokea hatari yake tujue kwamba tunaifanyaje, kwa sababu tunaishi na watoto na pia tuko katika maeneo mbalimbali kuhusiana na jamii zetu.
Zezela tunapigia kushoto, kulia tunachanganya.